Ainabkoi.
William Chirchir Chepkut.
William Chirchir Chepkut. Sai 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 sai. Okay.
Ale.
So you'll take your time too, pole pole.
Haya, sawa.
It's like a discussion. Kele
Koweken ile interest rates chebo farmers.
interest rate chebo Watu AFC.
AFC na banks.
Then are you willing later kuongea mambo ya ufisadi yenye inaendelea watu NYS?
Wacha kwanza niongee juu ya hii na farmers.
To concentrate na hii. Good, good.
Sitaki ni mix.
Sawa sawa.
That's very good.
Na nini? Okay. Break ya 2 minutes.
Haya.
Then they wanarudi.
Aleni natoa kongole zangu kwa His Excellency the President na kumsabai kwa kusimama na wakulima wa Ainabkoi, Uasin Gishu, North Rift na Kenya nzima, kwa sababu amejitolea mwanga kwamba yeye ni mkulima na anasimama na wakulima.
Yes.
Namshukuru kwa dhati.
Kabisa. Then secondly, una appeal sasa.
Na secondly, namshukuru kwa sababu aliwaive. It's my heartfelt congratulations to him particularly for waiving all the interest rates for our farmers. Secondly, I'm appealing to His Excellency the President to open National Cereals and Produce Board wanunue mahindi ya our farmers.
Sawa. Juu wakulima bado wako na mahindi kwa store zao ama gala.
Wako na mahindi mingi sana. Stores, gala. Stores zao ama gala. Haya, sawa. Stores zao ama gala. Sawa.
Good.
Stores zao ama gala. Acharupeni koiker.
Kabisa. But you can mix with the English penye unaona kuna shida, there's no problem.
Store zao na gala. Na nini ingine niseme?
Then sasa hiyo ya kusema juzi kuna orodha ya watu 10 na majina 18 ilitolewa ya watu ambao wanasema ni wafanyabiashara, ilhali wengine tunawajua. Majina kama Kiplala, kuna Soiben, kuna ule Victorina,
Kiplala, Soiben, Stephen Mayo, Victorina, wote.
walituhumiwa, yani walikuwa walidhaniwa kwamba ni wafanyabiashara, ilhali ni wakulima.
Lakini ilhali ni genuine.
Wengine tunajua mashamba zao.
Hiyo ndasema. Ilhali ni genuine farmers. Ni wakulima wa haki. Ni live eh?
Live kabisa.
Oh.
Ndio ako break sasa, alafu anakuja kuita.
Oh, sawa.
Ambia Betty ampigie kwa sababu nasikia anasema Senate, bunge, alafu so akae tu tumalize ni haraka haraka tunaenda. Sawa. Cool. Yes. Okay. Okay, sawa. Aya. Okay. Aya. Almost. So amesema ni focus kwanza, ni seme niko na nani, then sasa ni muintroduce.
Haya.
Yes.
Haya, focus yeye.
So I'll just introduce, nasema kumekuwa na
Na mimi nimekuwa mbele nikitetea, lakini mimi nateteanga kwa upole.
mstari wa mbele, mstari wa mbele. Yes.
I'm not confrontational.
Bas, bas, bas.
Mimi ni mtu mpole. I hit the nail on the head. Mimi I always appeal.
Bas.
My character is I exercise, I subscribe to highest degree of humility.
Bas.
Mimi sitaki kelele, mimi ni mtu mpole, lakini haya.
Taka nyuma yake.
Haya.
Tunako.
Basi.
Matambo, asante sana katika mji wa Eldoret, huku siku nyingi ambazo zimekuwa ni kwamba pamezuka tu vuta ni kuvute hapa na pale, hasa kuhusiana na mchakato mzima wa halmashauri ya nafaka na mazao yani NCPB katika kaunti ya Uasin Gishu na eneo zima la North Rift, huku baadhi ya wakulima hasa kutoka kaunti hii wakiweza kuitaka serikali kuu hasa kutia mguu wao na kuhakikisha kwamba wale wakulima ambao hawajapokea pesa zao wameweza kulipwa. Itakumbukwa kwamba ni hapo juzi tu ambapo palikuwa na mkutano ambao iliweza kuhusisha viongozi ama wabunge wote wa kaunti ya Uasin Gishu hasa na wengine kutoka katika kaunti ya Nandi, ambapo walikuwa wanatafuta mwafaka hasa kuhusiana na jambo hili ambalo limeonekana kuwa donda sugu. Lakini hata hivyo huenda pakakuwa na mnara mrefu wa matumaini, hasa tukitarajia leo waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri akiweza labda kufika kwenye ile kamati kuweza kudadavua ni yapi ambayo anayajua, hasa tukifahamu kwamba kuna sakata inayohusisha shilingi milioni 1 ama bilioni 1.9. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifuatilia kwa kina. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nitaweza kuwa naye mbunge wa Ainabkoi ambaye ni William Chirchir Chepkut aweze kudadavua. Ni miongoni tu mwa viongozi ambao walikuwa kwenye huo mkutano juzi katika kaunti ya Uasin Gishu, labda aweze kutuambia hasa wameweza kufikia wapi katika harakati zao za kutaka labda maisha ya mkulima imeweza kubadilika kwa kiasi kubwa. Asante sana Bwana William Chepkut kuweza kujiunga nasi, na ili ni jambo nadhani tumefuatilia kwa kina. Wakulima hasa kutoka eneo la Ainabkoi wamekuwa wengine wakilalamikia labda hawajapata zile pesa zao. Je, tuko wapi sasa?
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu jana katika cabinet meeting alitoa amri ya mwisho kuwaive interest rates katika AFC na benki zote kwa wakulima kwamba mahindi zao zote zenye ziko katika National Cereals and Produce Board interest rates zikuwe waived. Nimekuwa nikisema kila wakati kwamba mimi ni mtu mpole, mimi ni mtu mwenye namheshimu His Excellency the President, na mimi ni benchmark ya loyalty katika wajumbe wote kwa President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta is the president, is the head of states and government, Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, and Article 131 E is the symbol of national unity. It is indeed my heartfelt congratulation to His Excellency the President for listening to our farmers. First, for waiving all the interest rates. Two, I'm appealing, humbly appealing to His Excellency the President to open The National Cereals and Produce Board stores, because we have a lot of farmers who has maize in their stores, they've not delivered. I want them to deliver, and I'm appealing to the president at the same time to pay all the farmers who have not been paid.
Naam, kuna orodha ya wakulima ambayo iliweza kutolewa karibu majina 18. Wengine tunafahamu kwamba wanatoka katika eneo bunge lako, na hivi sasa tulikuwa tunataraji kwamba huenda majina mengine yakaweza kutolewa. Je, wale wakulima walikuwa kweli ni wafanyabiashara ama ni wakulima?
Naomba niulize His Excellency the President aambie Cabinet Secretary Kiunjuri kwamba Stephen Mayo ni mkulima mkuu katika Kipkabus, Kiplalang ni mkulima katika Plateau, David Tonje katika Flax, Victoria, Soiben na wengine wengi. Hawa ni genuine farmers. Chenye tu ilifanyika ni kwamba walikuwa wakinunua mahindi kama 10 bags, 100 bags yenye hawafiki National Cereals and Produce Board ndio walipe fees ya watoto wao. Hawa ni genuine farmers. Chenye tu naomba ni kwamba we subscribe to unity in diversity. Sisi tukiwa wakulima, kwanza mimi nikisema, mi nasemanga ukweli mtupu. Hii ni genuine farmers. Na mimi napenda President Uhuru Kenyatta kwa sababu jana sisi zote tulilia, tukamulilia na akasikia kulia kwetu, kwa sababu hawa ni genuine farmers na ame waive interest rates. Chenye tu nampongeza ni kwamba natoa kongole zangu kwake binafsi na msabai kwa sababu yeye ni mkulima number one na yeye anajali maslahi zetu, na this country is governed by the constitution.
Okay, mwisho kabisa, tutawezaje kusuluhisha haya mambo ambayo yanawaathiri wakulima? Maanake kwenye mkutano wenyu juzi wengine walisema kwamba endapo watafungua vituo katika maeneo mbalimbali, basi huenda tukamaliza suluhu ya kudumu ili tusiweze tena kuwa na matatizo kama haya. Ni gani?
Kwanza mimi nikiwa mjumbe wa Ainabkoi nimepitisha bills kama mbili sasa, naenda ya tatu. Kwanza ni compulsory planting of trees in all learning institution and individual household. Two is at least remuneration and endowment fund. The third one and very important is compensation of disciplined forces widows, kwa sababu walikufa wakijitolea kuprotect both external and internal aggression. Nikimaliza nita move motion katika parliament ya kuenhance na kudevolve cooperatives movement katika constituencies zetu zote, na tukue na buying centers katika constituencies zetu zote. Hii maneno za cartel zote zitaisha. Naomba Kiunjuri na operational arm of government, especially NSIS. Mimi napongeza NSIS kwa sababu wanajua kila kitu. Naomba NSIS wenye walilete mahindi kutoka Uganda, Tanzania na Mexico washikwe mara moja na wawekwe ndani, na wakulima wetu genuine wawachiliwe, lakini wenye wameleta mahindi kutoka ng'ambo washikwe, kwa sababu NSIS wanajua kila kitu. Hakuna hata wanashinda NSIS wa Kenya wanashinda ile ya Amerika, inaitwa nini? Interpol na zile zingine za Amerika.
Ndio.
So NSIS ya Kenya na CID na operational arm of government, especially operational agencies of government. Kwa saa hii DPP ni mtu ya NSIS, Inspector General of Police ni mtu ya NSIS. So wanajua kila kitu katika Kenya. So hawa wenye wamedhulumu washikwe. Naomba washikwe haraka leo. Chairman wa leo Kiunjuri yako bunge, na akiwa bunge a open cooperatives movement katika every constituency na all buying centers ikuwe katika every constituency.
Mwisho tukimalizia, kwenye mkutano wenyu wengine walisema kwamba huenda kuna mgawanyiko. Ni nini mtahakikisha kwamba muko pamoja ili kuhakikisha kwamba maisha ya mkulima wa eneo bunge la Ainabkoi inabadilika bila kuwa na kizuizi yoyote?
First of all, I personally subscribe to peace, love and unity. I indeed subscribe to unity in diversity and all inclusiveness. Chenye tunawaomba ni kwamba Deputy President William Ruto, na mimi nasemanga na nikisema mjue nasema ya ukweli, kwamba naomba kwa heshima, kwa njia ya kipekee kwamba yeye atakuwa the fifth President of the Republic of Kenya. Hiyo tu ndio naomba.
Asante sana. Huyo ni labda mbunge wa Ainabkoi William Chepkut akiweza kudadavua masuala yake ambayo anahisi kwamba yangeweza kushughulikiwa, basi maisha ya mkulima wa kawaida yangeweza kuendelea. Vile vile ni mkutano ambao nadhani kwamba hasa viongozi wa eneo la North Rift zima watakuwa ni wenye kuhakikisha kwamba wako kwa pamoja.
Kamwa nebo unity.
Hata hivyo ni jambo ambalo tunalisubiria kwa kina, huku tukitaraji kwamba endapo patatoka ripoti yote hasa kutoka Wizara ya Kilimo waweze kuainisha na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sambamba.
Tomeche agenge kikonon. Kakotara?
Matambo.
Eh? Haya. Kikonon nebo unity, kautie unity.
Naam.
Unity, unity, unity. Ameche unity nebo Kalenjin. Unity.
Naam, labda wangependa kujua unahisi kwamba Mwangi Kiunjuri ambaye ni waziri wa kilimo ndiye chanzo cha labda haya masaibu wakulima wanapitia?
Naomba kwanza niseme hivi kabla sijasema kuhusu Kiunjuri. Naomba wajumbe wote wa Kalenjin, sisi zote tuko united. Kiunjuri, na kuomba kwa heshima kwamba kwa sababu wewe ni cabinet secretary, we have faith, we have confidence in you, we want you to deliver beyond your expectations. I want you to deliver quality services beyond expectation. Thank you because you are accessible and you are valuable. Leo tu naomba kwa heshima, lipa our farmers who are very poor, downtrodden and indeed hawana chochote. Naomba hivyo, Kiunjuri, lipa pesa za wakulima.
Okay. Naam, Matambo umeweza kumsikia, amemtaka mdau mkuu hasa anayehusika kwenye Wizara ya Kilimo aweze kutoa zile hela, na endapo kuna masaibu hapa katikati basi yaweze kutatuliwa, manake sakata ya bilioni 1.9 si hela chache ambacho labda wakazi hasa katika kaunti hii wanategemea katika kilimo, katika shughuli za upanzi, hasa watoto pia wanatarajiwa kwamba wanaenda shuleni, basi ni jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa kwa kina.
Very good. Haya.
Good.
Aitara?
Haya.
Hey, eno kaune.
Kaune?
Kudakuwa.
Eh? Kaune?
Hey, smart kabisa.
Eh? Mheshimiwa. Eh? Kaune?
Kaukere no.
Toa hii kwanza wana wasimsikie.
Ka live eh?
Eh.